My people, here are the top 4 presidents that Kenyans want coming 2027. Number 4, Okiya Omtatah. I know most of you mnajua Okiya Omtatah is na venye huwa anaongea. Kama kuna mtu mwenye amepea Mr. Must Go baridi ni Okiya. And most of the people wamemkubali. Number 3, Morara Kebaso. Morara Kebaso started with the Vampire Diaries na hii ndio ilipea akajulikana sana. Alafu from there the Gen Zs walimkubali and walimkubali kabisa, wakasema he ought to be the Gen Z president coming in the year 2027 akikubali kuuliza. Number 2, Kalonzo Musyoka. You all know who Kalonzo Musyoka is tangu aingie kwa government, what he has been doing up to the moment. Number 1, Fred Matiang'i. You all know what Fred Matiang'i did ile time alikuwa kwa government, starting from the Ministry of the Education mpaka sahizi who he is. Yeah. Now drop your comment at the comment section whom you think can be the president coming in the year 2027, because hii competition iko hapa iko very stiff. Iko very stiff because kwa hawa watu wote kila mtu anawainamishia, but kwa hawa watu wote ukifika kwa ballot box najua huwezi chagua wote. There's that one choice you would rather choose over the other. Yeah.
Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari. Hata usikuje kunipotezea wakati. Pale 2027 nitakungojea. Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana. Wacha hii. Kwanza hiyo 2027 hata yeye kupata agent peke yake itakuwa kazi ngumu. So awache kusumbua watu. Kila mtu ajipange. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna problem. Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka.